Ni kwamba serikali ya kitaifa imetambua maeneo manne kwa utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu katika kaunti ya Kilifi. Zaidi ya nyumba 10,000 zitajengwa katika maeneo ya Tezo, Kibarani, Bofa na Saali katika awamu ya kwanza ya mradi huo. Kamati ya utekelezaji mradi huo imesema eneo bunge la Kilifi Kaskazini litakuwa na nyumba zaidi kutokana na mahitaji ya makazi katika eneo bunge hilo.
Awamu ya kwanza ya mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu itaashiria ujenzi wa zaidi ya nyumba 10,000 katika kaunti ya Kilifi, huku maeneo manne yakitambuliwa kwa ajili ya mradi huo. Serikali ya kitaifa imesema iko tayari kutekeleza mradi huo na kwamba mipango ya ujenzi wa nyumba hizo imekamilika.
We want to make sure that by Tuesday wakishaweka advertisement ile inafuata sasa ni kuhakikisha kwamba project imeendelea vizuri. Hatuwezi kaanza projects kama serikali bila kuhakikisha kwamba kila kitu iko sawa. The two projects tumetengeneza iko sawa. The four projects tumehakikisha kwamba kila kitu. Mambo ya land ownership haitakuwa challenge.
Mradi huo utakapokamilika, kila eneo bunge katika kaunti ya Kilifi itakuwa na nyumba za gharama nafuu, huku serikali ya kaunti ikielezea kujitolea kwake kushirikisha sekta ya jua kali kwenye mradi huo. Zaidi ya vibarua 20,000 wataajiriwa kufanikisha mradi huo.
Tumekubaliana sasa kwamba kwenda mbele tutaharakisha kuhakikisha kwamba mpango huu ndani ya gatuzi la Kilifi pia umeweza kuanza.
Zile tenda zote za ufanyaji kazi na suppliers za vitu tukaweze kupatiwa. Na sisi kama watu wa jua kali Kilifi tumekwisha jipanga, tunayo data ya members wetu kwa kila subsector, kwa kila sub county tuko nayo. Kwa hivyo ni yule muhusika tu, wakati akija ni kukaa na yeye chini na kuweza kuanza shughuli pasipo kuna kuchelewesha.
Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti hiyo, miji midogo miwili itabuniwa katika maeneo ya Mtwapa na Mariakani ambako kuna ardhi kubwa. Yusuf Fara, Kurunzi Mashinani.